Eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ni mojawapo wa maeneo ambapo kuna idadi kubwa ya wanawake wanaoavya mimba. Ulikikunywa hizi dawa, ulijua kwamba kuna side effects? Ulidhani nini itatokea?
Nilifikiria tu ni kitu normal, itatoka tu once. Juu sasa ilikuwa the first time, sikuwa nimesha experience, sikuwa najua.
Utafiti uliofanywa na serikali mwaka 2012 ulibaini kwamba takriban wanawake 465,000 walikuwa wameavya mimba mwaka huo. Kati ya hao, wanawake 120,000 walipokea matibabu katika hospitali mbalimbali humu nchini.
Kitu ya kwanza yenye ilikuja kwa akili ni aibu nitapata nje kwa familia, juu bado mimi ni mdogo, marafiki. So hata vile nilitoka hospitali nilikataa kukuja nyumbani.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 alipoavya mimba yake mapema mwaka huu alidhani ni jambo rahisi.
Ile operation ya kwanza ilikuwa na a lot of challenges, cause vile nilitoka huko kifua ilifungana, nikashindwa kupumua, wakaniweka oxygen for one day. After that vile sikuwa natembea juu nilikuwa tu nalala kwa kitanda, mguu ikafura, damu ilikuwa imeclot kwa mguu.
Sisi kama madaktari huhusika kusaidia akina mama ambao wamepata shida kutokana na ile abortion ilianza, uviaji wa mimba ambayo imeanza kufanyiwa huko msituni. Na kama ni wengi sana, kwa mfano hapa Rift Valley, mkoa wa Bonde la Ufa, na Western na Nyanza, they are among the leading.
Margaret ni baadhi ya wanawake wanaotafuta matibabu kwenye hospitali baada ya kulemewa na uchungu unaotokana na uavyaji mimba.
Theater nilikuwa naogopa juu nilikuwa nasikia ati ukienda huko ni matter between life and death, lakini mi nilienda twice na nili succeed. So I thank God for that.
Andikwa kwa katiba kuwa inahitaji daktari na maisha na afya ya mama inahitaji kuwa iko hatarini, lakini hatujapata ile tunaita policy guidelines and standard guidelines ya kuonyesha njia ambazo tunahitaji kusaidia hawa kina mama.
Margaret hajapona bado. Wakati mwingine uavyaji mimba unapofanyika katika hali ambayo haizingatii kwa jumla afya, unaweza kusababisha maradhi ya figo au hata moyo. Ni hospitali mbili tu za umma ambazo zina uwezo wa kukabiliana na baadhi ya maradhi haya sugu: hospitali ya Kenyatta na hospitali ya rufaa ya Moi.
Moja ni njia ambayo watu wanatumia kuavya mimba huko nje. Wakati mwingine unapata chuma imeachwa kwa nyumba ya mama. Wakati mwingine unapata makasi, wakati mwingine vijiti, wakati mwingine unaweza ukapata hata wengine, tumeona wengine wamemwagiwa acid na vitu zingine wakifikiria hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya kuavya mimba. Na tumeona wakikuja kwa hospitali wakiwa na serious complications, na sana sana ukuanga wale ni wachanga sana.
Akiwa na umri wa miaka 16, Margaret alihofia zaidi kupata mimba kuliko kupata maradhi.
Hata yani sikuwa najua inaweza kuwa hivyo. Juu penye nilipitia, vitu niliona ni mingi tu sana.
Shuhudia mtoto wa miaka 14 ambaye amepoteza nyumba yake ya mtoto kwa sababu ya shida ya infection ambayo nyumba ya mtoto iliwahi shika. Na tumewahi ona wengine wakipasuriwa mara mingi kwa sababu mwili uwezi ukastahimili ile injuries ambazo ziliweza kufanyika wakati ya kufanya hii clandestine abortion.
Wataalam wanahoji kuwa kuwepo na mikakati ya kuzuia wanawake kuavya mimba kwa njia zinazohatarisha maisha yao kutasaidia kupunguza idadi ya wale wanaofariki au kupata maradhi kwa kutoa mimba kwenye kliniki au chini ya wauguzi bandia. Serikali ilikuwa imechapisha mwongozo wa kupunguza vifo vinavyotokana na uavyaji wa mimba katika baadhi ya hizi kliniki, lakini Wizara ya Afya ikaziondoa katika hali isiyoeleweka mwaka 2014.
Na hii information ndio hiyo ilikuwa inatolewa kwa hizi guidelines na standards Kama daktari, ni ujumbe gani nahitajika kupea mtu mwenye amekuja kuuliza abortion? Si ati ni kufanya hii abortion, lakini akicha na amekaa mbele yangu, ninahitaji ujumbe yenye ninapea yeye ili tuweze kuelewana. Tunahitaji backup ya counselors, watu wa kuongea na hao wasichana wawasaidie. Tunahitaji community integration, vile wakiamua kuishi na mimba na mzazi anakataa, sitaki kuona wewe hapa, ni nani anahusika kusaidia hii mtu?
Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.